Tatu, niwaeleze tu ni kwa nini ni tarehe 21 mwezi wa kwanza. Tarehe 21 mwezi wa kwanza ni siku kubwa sana kwa chama chetu, yenye historia kubwa ndani ya chama chetu. Ni kwamba chama chetu kilisajiliwa tarehe 21, kilipata usajili wa kudumu tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 1993. Kwa hiyo tunapokwenda kuzindua mikutano ya hadhara tarehe hiyo, chama chetu kinakwenda pia kutimiza miaka 30 tangu kilipopata usajili wa kudumu. Kwa hiyo tarehe 21 mwezi wa kwanza ni tarehe ambayo ina historia na chama chetu. Kwa hiyo ni tarehe muhimu sana kwetu kama chama, na ndio maana tukaichagua kwamba baada ya miaka 7 ya kutokuruhusiwa kufanya siasa za kwenye majukwaa, siasa za mikutano ya hadhara, basi tukafanya uzinduzi siku chama kinatimiza miaka 30 tangu kilipopata usajili wa kudumu. Jambo la nne kuhusu uzinduzi ni kwamba uzinduzi huu utaambatana pia na uzinduzi wa ajenda za kitaifa za mikutano ya hadhara. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tutakwenda kuyasema ndiyo yatakayotuongoza katika mikutano yote ya hadhara, na baada ya uzinduzi ngazi nyingine zitaendelea pamoja na ajenda za kitaifa, lakini na ajenda za maeneo yao mahususi. Na nipende kuwaambia tu kwamba maandalizi tayari yameshaanza na yanaendelea kwa kutoa taarifa kwenye vyombo husika pamoja na kulipia viwanja. Kesho Jumatatu tutakwenda kulipia viwanja kwa sababu kuna viwanja vinamilikiwa na halmashauri. Kuna gharama ambazo lazima uzitoe ili uweze kupata viwanja hivyo, na tumejulishwa, tulishawasiliana nao tangu wiki iliyopita. Viwanja hivyo hakuna mtu mwingine ambaye ameviomba. Tunakwenda kukamilisha taratibu za malipo kesho kwa ajili ya kuwa na viwanja hivyo, na tutapeleka taarifa rasmi kwenye mamlaka husika zikiwemo polisi kwa ajili ya utaratibu wa kupatiwa ulinzi. Na hatutegemei kwamba kutakuwa na figisu zozote kwa hatua ya sasa. Kwa hiyo tunaamini maandalizi yetu yatakwenda vizuri na mikutano itafanyika kama ilivyo. Kia kauli za waziri wa habari ndugu Nape Moses Nnauye akiviasa vyombo vya habari kwamba vinatakiwa sasa eti vikabalance story ya mikutano ya hadhara. Hii ni kauli ambayo imetoka wakati ambao sio wakati sahihi, kwa sababu Nape anataka kuturudisha kule kwenye usiku wa giza ambako tunapambana kutoka huko kwenda kwenye mwanga. Kauli hii malengo yake ni kuvitisha vyombo vya habari visirushe mikutano mubashara, kwa sababu kama unarusha mubashara utapata wapi fursa ya kwenda kubalansi hiyo story serikalini? Na Nape atuachie. Rais Samia ameshasema, amewaambia wanachama wa chama chake wakajibu hoja. Nape aviache vyombo vya habari vifanye kazi yake kwa uhuru, visirudi kule tulikotoka kwenye zama za giza. Na tunaomba ndugu zetu vyombo vya habari msiwe na hofu, kwa sababu sisi ni watu siku zote tunazungumza hoja. Mikutano yetu inaendeshwa kwa hoja na ajenda mahususi. Kwa hiyo tunamtaka waziri wa habari aviache vyombo vya habari vitimize wajibu wake, vyama vya siasa vitimize wajibu wake. Swala la viongozi wengine kurejea, wanaendelea kufanya maandalizi na watakapokamilisha taratibu zao Na wao watasema wanarejea lini, lakini maandalizi yanaendelea huko waliko na yako hatua mbalimbali. Kwa hiyo wakikamilisha maandalizi ya basi wataweza kutoa taarifa rasmi. Ndugu Peter, nani ataongoza uzinduzi? Uzinduzi huu utaongozwa na mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, akiwa ameambatana na viongozi wengine wa ngazi ya taifa akiwemo katibu mkuu wa chama ndugu John John Mnyika, manaibu makatibu wakuu ambao tunapozungumza hapa, naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Benson Kigaila yuko safarini kwenda Mwanza, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu yuko safarini kwenda Musoma, pamoja na baadhi ya wajumbe wa secretariat kwa ajili ya kwenda kushirikiana na viongozi wa kanda, mkoa, wilaya, kata na mitaa kuandaa mikutano hiyo. Ndugu John, swali la kwamba hofu ya serikali, lugha za matusi, kashfa za kutweza na kadhalika na kadhalika. Kwanza niseme, mtu anapotoa lugha za matusi, za kashfa, za kutweza kwenye mikutano ya hadhara, nchi yetu sio maskini wa sheria. Zipo sheria zinazosimamia hotuba, na kama mtu atakuwa anatoa lugha za matusi au kashfa, sheria zinaelekeza nini cha kufanyika, na sio wajibu wa waziri wa habari kuwa mtabiri. Labda atuambie kwamba sasa naye ni mtabiri kwamba kutakuwa na lugha za kashfa, za matusi, za kutweza. Sisi ni chama cha siasa chenye umri wa miaka 30. Tuna sera, tuna ajenda zetu. Hatuoni sababu ya serikali kuwa na hofu eti Chadema itakwenda kutukana. Na unaenda kumtukana nani? Watanzania ni watu ambao wanasikiliza hoja. Na hii lugha kwamba kutakuwa na matusi, kutakuwa na matusi ni lugha kama za mwaka 92, uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 95. Watanzania walikuwa wanatishwa, wanaonyeshwa video mbalimbali huko vijijini kwamba mkichagua upinzani kutakuwa na vita, na mkikumbuka wakati ule kulikuwa na vita hapo Rwanda, Burundi kulikuwa na machafuko, zikasambaa ili kuwatia hofu wa Tanzania. Na huu ni mkakati mwingine tena wa propaganda kuwatia hofu wa Tanzania kwamba mikutano ya Chadema haitakuwa ya amani. Tuwahakikishie Watanzania tunakwenda kufanya mikutano ya hoja, na nimesema uzinduzi huu wa mikutano ya hadhara utaambatana na uzinduzi wa hoja mahususi za kitaifa za mikutano yetu ya hadhara. Tutatembea na hoja zaidi ya 10. Tunakwenda kuzizindua kwa ajili ya kuwa rejea ya hotuba za viongozi wetu mbalimbali wanapofanya mikutano ya hadhara. Swala la Waziri Simbachawene kusema mikutano ilizuiliwa kwa sababu ya kashfa na nini, nafikiri tumeshatoka kwenye huo usiku wa giza. Hatuna sababu ya kurudi kuanza kujiuliza anayosema Simbachawene ni kweli au sio kweli, kwa sababu sote tulikuwepo wakati katazo linatolewa Singida mwaka 2016, wote tulikuwepo, tulisikia kauli zilizotolewa. Haikutolewa kauli kwamba tunazuia mikutano kwa sababu kuna lugha za matusi. Kauli iliyotoka ni kwamba tunazuia mikutano kwa sababu baada ya uchaguzi hakuna mikutano ya hadhara, twende tukafanye kazi. Ndio kauli iliyotolewa. Sasa leo wanajaribu kuipakapaka mafuta. Nafikiri ni bahati mbaya kwamba tumeshatoka kwenye huo usiku wa giza, tunaingia kwenye mwanga, sisi tunasonga mbele. Vyombo vya habari, kama ambavyo miaka yote mmekuwa mnafanya kazi na Chadema, hatujawahi kuwa na kauli za kuwaingiza matatani, na ndio maana Kwenye mazungumzo yanayoendelea, kati ya sheria ambazo tunafikiri ni sheria za awali za kufanyiwa marekebisho au kuandikwa upya ni pamoja na sheria ya huduma ya vyombo vya habari, kwa sababu huwezi kurudi kwenye mikutano kama umevifunga vyombo vya habari mikono nyuma. Mikutano hiyo haitawafikia wananchi. Kwa hiyo kwenye hili tuseme tu, kwenye mazungumzo yanayoendelea, kati ya sheria ambazo tunaona ni kipaumbele cha kwanza kabisa na ikiwezekana ikafanyiwe marekebisho bunge linalokuja la mwezi Februari, ni sheria ya huduma ya vyombo vya habari pamoja na sheria ya mtandao, ili vyombo vya habari vikawe huru, viweze kufanya kazi yake bila hofu, vikaweze kufichua maovu mbalimbali katika taifa, ili nchi yetu irudi kwenye zama za mwanga. Kwa hiyo niendelee tena kuwasisitiza ndugu zetu wa vyombo vya habari, ondoeni hofu, karibuni Mwanza, jiandaeni kurusha mikutano mubashara, kwa sababu ni mikutano itakayokuwa imejengwa kwenye hoja na ni mikutano ambayo itaendeleza utamaduni wetu wa Chadema wa kujenga hoja. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuja, asanteni kwa kutusikiliza. Wale ambao watakuwa na maswali labda